Karibuni wapenzi wangu katika chaneli yangu. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza cookies za tangawizi. Mahitaji utakayohitaji ni kama hapo: tangawizi, Blue Band, unga wa ngano, yai, vanila kwa ajili ya harufu. Kwa hiyo utaanza kuandaa tangawizi yako fresh. Ukishaandaa tangawizi yako utayayusha Blue Band kwenye maji ya uvuguvugu kama hivyo. Alafu utapiga yai. Ni yai moja tu itatumika. Ukishapiga yai inakuwa kama hivyo. Sasa unaanza kuchanganya mchanganyiko wetu. Utatanguliza kwanza tangawizi na utaweka na Blue Band, afu utaweka vanilla vijiko viwili vidogo vya chai. Utakoroga. Ukishakoroga utaanza kuweka sukari tena. Sukari nimetumia kama kikombe, nusu kikombe, maana hicho ilikuwa ni kipimo cha kikombe kidogo. Utakoroga. Utaanza kuongeza yai kidogo kidogo, utachanganya. Hapo utakuwa unachanganya juu ya, kama unaona unapata usumbufu kushikilia sufuria, unaweza ukalowesha kitaulo chako cha jikoni ukaweka sufuria kwa juu. Itakufanya iwe rahisi kukoroga sufuria na pamoja na huo mchanganyiko wako. Kwa hiyo utachanganya kama hivyo. Samahani, maana naona maneno ya niliyokuwa nimeandaa yanapishana, lakini hakuna tatizo sana. Baada ya kuchanganya vyote, utaongeza maji kidogo. Utakoroga kama hivyo. Alafu utaanza kuongeza unga. Sasa hapo wakati unaongeza unga, unaweza ukatumia mchepio, lakini mimi niliamua kutumia tu mwiko wangu kwa sababu niliona sikuhitaji sana mchepio, lakini mchepio kama utahitaji utatumia. Kwa hiyo hapo utachanganya unga wako mpaka uwe kiasi cha kutengeneza donge gumu gumu ambalo utaweza kusukuma ili uje ukate cookies zako. Kwa kama hivyo utachanganya, nitaongeza unga tena ili iwe donge gumu. Alafu nikishaona limekaribia kwa donge gumu sasa nitamwaga unga kwenye, nitasambaza. Nitasambaza unga kwenye meza, alafu nitatoa donge langu kwenye sufuria. Nikishalitoa donge kwenye sufuria, hapo sasa nitaanza kulikanda kidogo kidogo. Sitakanda sana kwa sababu mixture yangu tayari ina sukari na ina Blue Band. Sasa Blue Band ikiyayuka mixture inazidi kuwa tepe. Kwa hiyo nitakanda tu kiasi, nitakuwa naweka hivyo unga kwa juu ili isishikane shikane, ile kuna tanata sukari. Kwa hiyo nikisha kanda kanda kiasi ambacho nahitaji, nitaroll kwa madonge kama hivyo. Nikisha roll, hapa kuna wale wanatumia zile karatasi, I don't know, zinaitwa sijui ni wrap papers, lakini hapo mimi nilitumia tu zile hizi tu karatasi ambazo wana nani waga wanapakia vitu. Kwa hiyo hapo nitanyunyiza unga kidogo kwenye hilo karatasi, alafu nita roll, nitalizungushia kama hivyo, kwa sababu hii mixture Niliandaa usiku. Kwa hiyo nikishafunga kama hivyo, naacha usiku kucha. Asubuhi sasa natoa mixture yangu, naanza kuisukuma na kuikata. Niliacha usiku kucha kwa sababu nilihitaji zile ladha zote zikae vizuri ndani ya donge. Kwa hiyo asubuhi kama hivyo nitachukua unga kiasi, yani donge langu kiasi, nitasukuma then nitakata kama hivyo. Hapo utakata tu kwa kiasi vile unataka zitokaje, kwa sababu sikutumia kukikata, nilikata tu na kisu, nikaziwekea decoration kama hivyo, marembo marembo. Niwakumbushe tu kwamba hizi ni cookies za kukaanga. Unakaanga, sikubake, nilikaanga tu. Kwa hiyo niliandaa kama hivyo, nilikata za shape tofauti, nilikata kwa kutumia glass, ikatokea round kama hivyo, lakini decoration nilikuwa natumia uma. Unaweza ukatumia decoration nyingine, lakini yani unaweza ukawa na zile instrument, yani vile vifaa vya kurembea cookies, lakini hapo mimi sikuwa navyo. Kwa hiyo nilitumia tu kisu changu, nilikata nikachoma choma na uma kama hivyo. Kwa hapo cookies zangu zinakuwa tayari kwa kukaangwa. Lakini kabla ya unanyunyuza sukari kidogo juu kama hivyo, alafu unazikaanga sasa. Maana utaweka mafuta kiasi, mimi niliweka tu mafuta kiasi, sio mengi sana. Lakini ndo kama hivyo niliweka mafuta, nikaweka moto sio mwingi sana, nikaanza kukaanga cookies zangu kama hivyo. Hapa utakaanga, utakuwa unageuza geuza ili zisiungue na zisiive kiupande upande. Kwa kama hivyo tayari cookies zetu zinakuwa tayari. Unanyunyiza tena sukari kwa juu, cookies zitakuwa ziwe tamu. Hapo uking'ata kwa kweli zina ladha ya tangawizi, na nilitumia tangawizi fresh. Kwa hizo asanteni na kwaherini. Usisahau kusubscribe na kushare na kulike. Asante.